Kwa taarab ni la pili, lakini kwa ujumla hili ni la tatu leo.
La tatu.
Yeah.
Hebu niambie kuanzia umeanza ya kwanza, ya pili na ya tatu ambao ni leo, nini ambacho unaona mabadiliko gani au vitu gani ambavyo umekutana navyo?
Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu, watu wanaelewa umuhimu wa taarabu ya dhahabu, taarabu ya kishua, na nimeona demand ni kubwa sana, kwa hiyo nashukuru. Yeah.
Sasa hapa naona hapa kuna tofauti kidogo, uko na KK Security lakini pia uko
Mm. K4S Security.
K4S Security, umeongozana nao, lakini pia kuna wadada wengine ambao wameweka madini makali.
Yes, K4S Security, yeah.
Sasa sijajua hii wanaendana vipi na hii.
Tulisema ni taarabu ya Dhahabu Festival, yani ni usiku wa madhahabu, na niliwahakikishia wapenzi wangu wote mashabiki wa taarabu kama jamani, madhahabu yao haya yanalindwa na K4S Security. Kwa hiyo umeona haya madude, yani wasipate tabu. K4S Security ipo kwa usalama wa mali zao, magari na pia madhahabu ambayo wamevaa leo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba huu usiku wa dhahabu ni usiku ambao umegubikwa na wanawake ambao wanajua kutupia vitu vikali hasa madhahabu.
Madini, unajua taarabu mwenzake bwana ni dhahabu, umeelewa eh? Na sisi watu wa pwani unajua dhahabu ndio hivyo. So unajua sisi tena mahari atakwambia nataka dhahabu, nataka dhahabu. Kwa hiyo yeah, ni usiku mzuri wa dhahabu, na ndio maana tukaambia wale ambao wana madhahabu yao ya maana wasisite kuvaa. Ndio maana unaona team hii ndio team madhahabu. Huyu namuita mzazi mwenzangu anauza madini. Kwa hiyo yani hiyo ni sehemu yake. Belina, nasema Belina mzuri huyu, Queen of Cosmetics. Yani yeye madhahabu ndio sehemu yake. Sasa labda muongee nao wao sasa kwenye upande wao wa madhahabu, lakini kwetu tunaambia karibuni sana kwenye Taarabu ya Dhahabu Festival. Huu sio mwanzo, ni mwendelezo, na tunashukuru pia wadhamini wetu ambao wameweza kuthamini. Mdhamini wetu mkubwa akiwa ni TPA, akiwa Heineken, Tima Company, K4S Security, Silent Ocean, Coca-Cola, yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa kumalizia, kwa upande wako Mboni, unajua watu wengi zamani hasa wanaokufahamu naona kama watakuwa pia wameshangazwa sana wewe kuwa mpenzi wa taarabu tofauti na zamani. Nini kilikuvutia?
No, sio kweli. Mtu ambaye anamjua Mboni Masimba, hawa shoga zangu tunajuana utoto na utoto. Masista du sawa, wanakwambia mtoto wa Masaki lakini kama anakaa Tandale. Mimi na taarabu ni damu damu. Naipenda taarabu tangu utoto. Mimi mtu wa Tanga. Kwa Tanga sisi kwetu taarabu ni asili yetu. Kwa hiyo taarabu naipenda, sasa hivi naifanya taarabu kama kazi.
Aha.
Yeah.
Okay, asante sana.
Thank you.
Atuje kwa wadada timu Madhahabu.
Team Madhahabu.
Timu Madhahabu, hebu naomba muongelee usiku wa dhahabu na hayo madhahabu yenu ambao mmeyatinga kuanzia mikononi, masikioni mpaka kwenye shingo.
Kwanza naomba nimpongeze Mboni kwa shughuli hii kuini mara ya pili. Unajua watu tulianza kusahau taarabu. Sasa ni kama vile amefufua kilichokuwa kimelala. Na watu wengi sasa hivi hatuna sehemu za kwenda kutoka. Tukavaa, tukapendeza, tukawa class. Kwa hiyo sasa sehemu hii ndio yenyewe. Umeona? Ndio maana kwamba anakuambia timu madhahabu. Watu tuna hobi ya madhahabu. Lakini utavalia wapi? Lakini anatuwekea ulinzi wa kutosha kwamba usiwe na wasiwasi, wewe vaa tu.
Aha. Kwa hiyo hata mtakapoondoka sasa kuelekea majumbani, ulinzi unakuwepo.
Inatulinda. Yeah.
Na kwa upande wa dada hapa?
Mimi sina ya kuongea, sio muongeaji.
Sio muongeaji.
Aha.
Sio muongeaji.
Mama Madini haongei sana.
Aha, okay. Na kwa upande
Yeah.
Yeye anavaa.
wako?
Hali kadhalika mimi kwa kweli nampongeza tu Mboni kwa jambo hili, yani ni jambo kubwa sana, na hii ni mara ya pili tuna enjoy kufanya hichi kitu, kushirikiana naye. Sina cha ziada.
Asante.
Haya.
Na gharama.
Gharama labda kama bei gani sasa hapo mzee? Ni kama bei gani hapo tuseme?
Gharama hizi mzo.
Nikisema gharama itakuwa
Ulinzi unao, lakini ulinzi upo.
siwezi kusema gharama, lakini zipo gharama. Nimetumia gharama.
Kama milioni ngapi hivi za Kitanzania ama dola? Tuwatajia wakababaike wa Tanzania.
Seti hii na hii ni milioni 8.
Milioni 8.
Bangili hizi ni zaidi ya gramu 100. Asanteni.
Asante. Kweli sekire.
Hongera bwana. Leo ni siku ya taarabu. Unajua ni mambo yenu haya.
Naam,
Una experience ama una uzoefu mkubwa sana na mambo haya.
naam.
Unalizungumziaje tukio hili lakini pia na matukio mengine ambayo ulishawahi kuyafanya ama kuhudhuria kipindi hicho?
Mi kwangu ni furaha tu kwa sababu nishawahi kufanya kama hii mara yangu ya pili, na mtu huyu huyu anafanya leo ndo nilofanya naye mwanzo.
Wewe unaimba muda mrefu. Ni kitu gani ambacho nakiona kwa vijana wa siku hizi na nyinyi mlikuwa mkifanya pengine hawafanyi?
Vijana wa siku hizi yani wanakimbilia biashara sana. Mtu akishapata nyimbo moja akishakwenda juu, basi anaona ndo kishafika, sio kama sisi tulivyokuwa mwanzo.
Labda zamani nyinyi mlikuwa mkipataje mapato? Kwa sababu siku hizi watu wanaitisha show kama hivi. Zamani nyinyi mlikuwa mkipata vipi pesa?
Sie zamani tulipoanza kulikuwa hakuna mambo ya mapesa.
Aha.
Tulikuwa mtu anafanya tu mwenyewe kwa raha zake. Sasa hivi ndio yamekuja hayo mambo ya pesa, na sie pia ndo tunafaidika.
Muziki umekufaidisha kwa namna yoyote ile?
Naam, umefaidisha.
Mafanikio yapo, tunaishi, watoto wameenda shule, wamefanya nini?
Yeah. Wanaenda shule na kibanda cha kulala.
Ndio.
Kwa music.
Okay.
Labda sisi marafiki tunakujua kama Mwanahawa, jina maarufu zaidi ambalo wengi wanaona bado unazeka, lakini unazeka na utamu wa sauti yako. Labda ni nyimbo gani kwako itabaki ndo kumbukumbu ya maisha yako yote katika nyimbo zako zote ulizofanya?
Nyimbo nyingi, lakini sasa utaona nyimbo kwa wapenzi wana nyimbo zao ndio wanazipenda. Kwa hivyo mimi nina nyimbo nyingi, lakini wapenzi wenyewe ndio wana nyimbo zao hasa nilizoimba mie ambazo wenyewe wanazipenda.
Wewe nyimbo ni
Sasa nikisema mie mwenyewe napenda nyimbo fulani, nitasema nyingi.
lakini ipi kwako itakuwa ni nyimbo yako bora ya siku zote?
Nyimbo yangu bora Viumbe Wazito.
Inaitwa Wimbo Wazito.
Viumbe Wazito. Wazito.
Okay. Okay.
Hawabebeki.
Hawabebeki.
Haikupagi tabu kuimba nyimbo zako za zamani, sasa hivi mashairi labda unahesabu?
Sasa naimba tu.
Tuko vizuri.
Okay, tunataka tupate tu kionjo kidogo sauti yako, bado sauti kama ipo
Bwana
Watoto sasa hivi pia waelewe mama yetu yuko vizuri bwana.
kidogo tu mama. Wasikie mama yetu bado yupo, sauti ipo.
nikusudia nini enyi wenzangu, mwenzenu kunihiliki, kunitia ubayani si hulka yangu, niwe sifedheheki. Hamthamini hisani wala nguvu zangu, viumbe hamchukuliki.
Asante sana mama.
Asante mama.
Uwe na usiku mwema.
Kila laheri bwana, uko ndani waburudishe.